The time to say ni rafiki yangu.
Si unisikize tu jamani, hebu jaribu kushika.
Na we nisikize pia.
Unajua
Hii kichwa yako kubwa ilikuwa kubwa kuanzia utoto na haifikiriangi.
Hebu mtoe hii mwili hapa mwende nayo. Tokeni mwende nayo.
again.
Toka, nimesema mtoke mwende nayo.
Unajua Caleb, mtu afai hata kuwekelea
Ninafanya nini hapa? Eh?
Ah, si ni
mamake mkono, lakini nasikia ni kama naweza uma huu mama na meno.
We Ruth, hebu mtoe. Uniume aje? Nimesema muondoe hii mwili hapa muende nayo. Sitaki kuiona hapa. Eh? Hebu sikia hiyo ufundo.
Wanasemanga kupiga mzazi ni laana.
Ndio sasa hizi ni maneno gani jamani? Hmm? Hizi ni maneno gani? Hebu toa idea kama msichana mkubwa. Juu mimi sasa nashindwa si. Eh. Sasa hiyo harufu tutakaa nayo hapa.
Caleb, sasa tutafanya nini? Tutapeleka wapi maiti? Wametuletea tutoke nao tuende nao, tuende nao wapi? Na hapa ndio mwisho wetu wa mawazo.
Na bora wakaamua kwenda kumwogoa. Sasa hii harufu unataka tukimbie. Wewe unasikia hata hii harufu?
Harufu ni mingi sana, but sasa tutafanya aje?
Ah, hata hii mwili, mimi hata nashuku hata kama unasema hii ni mwili ya baba yetu, mimi nashuku tu.
Na sasa wameenda wakaifufua wakatuletea hapa, tuende nayo aje sasa?
Sasa intention yao ni sisi tutoke huku. Ni ile tunawazoea vitu zenye wanataka kufanya tunawazoea.
Hata kama ni kutoka, tutoke na mwili.
Sasa unajua shida haikuwa mwili yenye tulikuwa tumekujia. Tulikuwa tumekujia boma yetu. Kwa tunataka tu boma yetu ndio turudi kwa boma yetu. Sasa wao na uchawi zao wameenda wakang'oa mwili.
Inanuka, mwili imeoza, inanuka jamani. Enyewe madharau tumefanyiwa kwa hii boma,
Sasa na secretary naye ameenda wapi? Yeye ameona, yaani yeye ameona mwili yeye akatoroka mbio.
sijamuona mimi.
Ametoroka mbio sasa anatuacha hapa na huyu ni mwenye ulikuwa umesema ati tukuje naye hapa tusaidie. Huyu Sam sijui, yaani huyu jamaa sijui anakaa.
Caleb, mi sijui hata kama roho yangu siku moja itasamea mama na Cynthia ama jamani, yani kenye tunafanyiwa,
Wewe bado unaongea mambo na kusameana. Na hizi vitu zote, yani tumesaidia mtu ametoka mahali alikuwa ametupwa, anakuja huku tena yeye mwenyewe ako against sasa.
yani amefurahia sasa hii watoto wake wana go through hii kitu na yeye ako tu pale na Cynthia wanakula, wanakunywa, wanalala, wanashare bwana mmoja kwa kitanda, wanacheka.
Sasa hiyo ndio raha yenye nataka. So ile wanataka life soft. Hiyo ndio life yenye nilikuwa nataka. Ni ile yenye tulikuwa tunawazoea. Hizi vitu zenye tunafanya hawezi kakafanya.
We Caleb, hebu tuone kenye tutafanya haki, tutafanya nini? Ama sisi tuzike baba hapa kando,
Unataka kuchimba na mkono? Unataka kutumia mkono kuchimba ama unataka kutumia kijiti kuchimba?
tuangalie tu njia yote tunaweza chimba tu, bora shimo ikue, hata tu ile shimo tu shallow tu.
Sasa kama kijiji yote ilikuja hapa, wamebeba mwili, wanapiga kelele, wanapiga mayowe mara nini.
Sasa tutapeleka wapi mwili Caleb?
Yeah, hata mimi mwenyewe naogopa hata kukaa hapa. Juu hata unaweza rudi usiku watuchome hapa ndani. We have to think of something. So, we have to think. Sasa hata kama ni wewe utaanza kubeba, utaweka kwa buti ya gari ya nani ukienda nayo, hata kama ni kuenda na mwili. Hata kama tuseme sasa tunataka kuenda nayo tuende tuzike kwa makaburi za huko Nairobi. Utabeba kwa gari ya nani na hii harufu yote?
Caleb, kwanza tufanye hivi, tufungulie na maombi, tuone venye Mungu atatuongoza.
Mimi hadi nishaomba hadi
Hakuna hiyo kuanza sahii kunung'unika, tuangalie kenye tunaweza fanya na maombi tu ndio itatusaidia hapa, nothing else.
no, ni maombi na solution eh. Wamebeba mwili wameleta, wakipiga mayowe wanatuambia tutoke. Na unajua wametupea na wametupea time.
Sasa we solution yako ni gani kama sio maombi?
Umesikia wakisema aje ikifika by saa 11 before tutoke huku.
Ndio nakwambia solution ni gani kama sio hiyo maombi? Kuna solution nyingine wewe unaona? Juu mimi sina solution nyingine.
Wamesema before ifike saa 11 tutakuwa tumetoka huku. Hmm? Na mwili.
Wewe utatoka, unataka kutoka uende wapi?
Ama tusidibebe hii mwili nikuweke kwa mgongo basi tuende naye.
Uende nayo wapi? Uko na mahali pa kwenda?
Sasa wamesema tutoke huku.
Wewe uko na mahali pa kwenda na mwili?
Uliona hizo mapanga?
Hata Caleb unakuanga na akili kweli?
Uliona hizo mapanga wewe?
Uko mimi wataniua hapa hapa hapa.
Ah,
Nitabeba hii mwili kwa mgongo. Wewe si ndio mwanaume? Mimi nitabeba mwili kwa mgongo nikienda nayo wapi?
so unakubali kukufa?
Na hii jua imewaka, mwili inatoa hadi wadudu.
Ah,
Hii mwili inatoa wadudu, unabeba ukipeleka wapi?
unakubali kukufa? Yaani walikuwa ile blanketi unajua ilikuwa inatoa harufu nyingine hadi hatungetoa hiyo blanketi.
Wewe hata sijui kichwa chako ni mbaya ama sijui mimi hata saa zingine na kuangalianga hivi nashindwa hata la kusema saa zingine.
Na walifunika aje blanketi? Sijui nini tena wakaifunika nayo. Ama walikuwa wamefunika ili waibebe wakikuja nao hapa.
Nikuwekee mwili kwa mgongo.
Ule kwanza uliona yule jamaa mwenye alikuwa amebeba rungu kubwa, rungu yenye inatoshana hivi.
Kale bacha kuangalia hizo marungu sijui nini.
Mi Ruth hata nishaogopa hao watu. Kwani wakati tulikuwa tunakuja huku, tulikuwa tumekuja tukijua mambo itakuwa rahisi. Sasa wamekupea dawa, walikuwa wamekupea sijui nini ukakunywa. Tena sasa hivi wameleta mwili, wameona sasa yako imekataa.
Yenyewe hao watu walikuwa wanafikiria nini? Alafu wanakuja the whole village. Kwani hao watu wanatu hate kiasi gani? What type of hatred is this?
Hao watu sababu ya kutuchukia hivi, villagers wote wameungana, tunafukuzwa kama
Mwili yenyewe Na pia unajua Ruth, Najua tuko na okay, najua tuko na mambo na maombi, tunaweza omba kila kitu kwa sawa, lakini hapa pia tunafaa tufikirie, mbona wote wakaamua kuleta?
tunafukuzwa kama watu wenye hawana.
Mbona sio huyo Sam na mama pekee ndio wakabeba hii mwili wa kukuja na hapa? Mbona waliamua kijiji yote? Meaning hii ni kitu yenye wamekubaliana wote.
Ah, we fanya hivi, sisi tuende turipoti man.
Na last time tukiongea na chief, last time nikiongea na yule chief, unajua alinipeleka sijui wapi, tukaenda tukasign vitu.
No chief, mbona hajairudi tena huyo chief?
Hata ndio nashangaa hata mimi sijaimuona hadi leo.
Mbona na mimi niliangalia tu huyo chief na nikaona kuna kitu yenye huyo chief ana hide.
Alafu unajua pia kulingana na sheria, kulingana na law, before mwili, unajua before mwili zikwe wako na permit.
Hiyo najua.
Before itolewe kama ikuwa mwili ya hiyo place, pia lazima kuna permit na kuna agreement lazima ifanyike. So meaning watu ni kama tunafaa tuende kwa police station to report, hata kama ni kwa yule chief, turudi kwa yule chief atupe nini barua tuende kwa polisi.
Tunafaa tu report chief mwenye tumempea kesi yetu, na hata kuna kitu yoyote, hata hajai rudi kwa hii boma kutuangalia tuko aje, hata hajai kuja kusema anything.
So nashindwa hata mimi ama na pia unajua shida ni hatuwezi enda kwa police station direct, eh? Tutaendaje na siku hizi kwa polisi siku hizi mapolisi wa siku hizi unapenda hongo.
Ni chief kwanza, anakutuma kwa chief kwanza. Wacha hata ongo, tukienda police station maneno za boma unaanzia kwa chief.
Ni sasa kama chief mwenyewe tangu ile siku nimwambie, tulimweleza kila kitu, hakuna chenye sikumweleza.
Na sasa ni nini yenye inaweza kuwa ilifanyika mpaka ndio mwili ya baba ifufuliwe? Ni nini chanzo ni nini?
Alafu unajua namba yenye alinipea namba haifanyi. Sijui nimejaribu mara ngapi. Alafu unakumbuka ile siku yenye nilitoka hapa nikakwambia ati sijui nafika mtoni alafu narudi.
Kuna kitu
Hiyo siku nilienda kumwangalia. Kufika kwake hayuko. Hiyo siku hizi hayuko. Nimeenda sasa mara mbili hapatikani.
umejua, ndio villagers wote waungane na wafufue mwili na waturushe nje. Hiyo kuna shida kubwa sana.
Na mbona wako tu include kwa hiyo agreement? Mbona wako sisi hatukuitwa? Kwani sisi si wa familia? Huh? Mam na huyo Cynthia na huyo sijui bwanake. Alafu kama huyo ni bwanake, eh?
Sisi tulishadharauliwa hapa, hakuna kitu yoyote yenye tunaweza involviwa hapa.
Kama ni baba yetu, mbona sisi hatukukubaliwa kwenda kwa hiyo agreement? Sisi pia tuende tuseme idea zetu.
Si ni huyo mama yako na huyo dadako wamesign agreements nao villagers.
Mamangu, kwani sio mamako? Kwani sio mamako wewe?
Mi huyo sio mama yangu.
Mbona unasema ni mamangu? Sio mamako?
Ah, mi mtu muovu kwa hivyo sio mama yangu.
Sasa kama miara anashindwa sasa, what should we do now? Hmm? Tuende kwa huyo chief ama tufanye aje?
Tuende ni tuende.
The only option ni kwenda kwa huyo chief aende atueleze. Na sasa hii mwili tutabaki hapa tu hivi.
Tutaibeba tuifiche mahali. Na inanuka Caleb, wadudu.
Na mbona wakatoa mwili ya baba yetu kama boma ilikuwa yake? Ye ni wa huku. Hmm? Mbona wakatoa?
Na usam
Mbona wang'oe mwili? Mbona kijiji nzima ing'oe mwili, itoe mwili watuletee ati tuende naye?
mtu ana mtu anafufua mpaka mwili ya bwana yake na amesimama hapo, mwili inafufuliwa ya mzee wake na ako tu sawa.
Hadi nakubali.
Hey,
Hata mimi nashangaa, yaani nashangaa tu.
huu ni mama aina gani?
Hizi ni decision yenye wamemake. Hizi ni sasa sijui. Alafu nakumbuka secretary alisemaje? Ati hizi miili wao wanatoa sijui
Na wewe una bondingi na huu Cynthia? Mimi damu yangu imemkataa, mi naona ni kama huu si mtoto wa baba yetu.
na kwani ile siku mimi nilimwambia, si ulisikia nikimwambia ile siku?
Mi si huo si mtoto wa baba yetu.
Mi simuogopi. Mimi nilimwambia live live, yeye sio damu yetu.
Huyo mama ni kama alimzaa na mchawi fulani huko Tanzania, juu tabia zake.
Sasa tufanyaje? Okay, tufanyaje?
Hey.
Eh? Hebu toa idea yako. Wewe unafikiria nini kwa sasa?
Tufiche mwili Caleb, tuende tu police station tu report.
Hii kitu yenye imeoza inyanuka, unaweza enda ushike hapa. Unajua maybe wao wameshika na uchawi zao, ndio maana wakaibeba hadi hapa. Wewe unaweza enda ushike miguu, mguu ikatike. Ikishakatika utafanya nini?
Basi tuiache tu hapa hapa tuende. Wataifanyia nini? Wataipeleka wapi?
Ruth, unajua sasa maybe hata ama tuende saa ngapi?
Tutarudi na tuipate.
Juu sasa hii pia tukitoka vile ni mchana hivi, unaweza toka hivi upatane na uwao na kijiji wako hapa.
Tuingie tuna hapa kwa mto, tunaingia na hapa kwa msitu.
Unajua ndio najaribu kuelewa mbona ile siku tukifika wana kijiji walikuwa wanatuangalia tu.
Au watu hata unaomba tu maji kwa boma ya mtu, wanakuona wanakimbia, wanafunga gate, wanafunga mamilango, ni kama si ni wachawi.
Ruth, kwani ama sisi ndio tunakaaje?
Wanatutreat na njia ingine.
Ama uko na horns zingine na mimi sioni, pembe zingine mimi sioni. Walitufukuza tukiwa wadogo, baba yetu akakufa akazikwa.
Na umejua kunaweza kuwa na kuna kitu hidden mahali na hata hatujui, Caleb.
Sasa hii wanang'oa mwili.
Inaweza kuwa sisi tuko innocent na kitu ilifanyika kwa hii boma yenye sisi hatujui.
Sasa wewe ni mkubwa, wewe unaweza jua ni nini ilifanyika.
Mimi ningejua nini? Ningejua siri zenye zinafanyikana. Kwani nilikuwa nafuata wachawi wakienda kufanya uchawi zao? Walikuwa wananibeba wakienda na mimi.
So na wewe ndio uliniintroduce kwa yule mama ati ni mamangu. Wewe ndio ulikuwa unamjua.
Na huyo ndio mama yako wa ukweli. Huyo ndio mama mwenye alikuzaa. Whether you like it or not. Huyo ndio mama. Wanasemanga mama ni hata kama ni mchawi ni nani? Ni mama yako.
Hey, Ruth, mi harufu siwezi kaa na hapa.
Na hii harufu umejua inakuja na inaenda. Inatulia, alafu inaenda.
Hey, na inarudi kaa iko kali.
Lakini wanasemanga watu wenye wamekufa wana protectingi familia yake. Eh? So wanasemanga mtu akikufa na anaweza protect watoto wake. Baba aoni venye sisi tunateseka. Haizi piga tu hao watu mapanga zingine.
Maybe amefungwa. Huyu maybe amefungwa tu. Au uchawi ya huyu jamaa maybe amemfunga. Yeah, maybe amemfunga.
Mimi yaki.
Maybe hata before akufe kuna vitu zenye alifanya huyu jamaa.
Juu wenyewe ameona kenye si tumeteseka, Caleb. Sasa hii ifai hata tuteseke hivi jamaa.
You know, chenye nimegundua, hata kama uko na rafiki unafaa unaangalia kuna rafiki aina gani. Juu hii maisha, kama rafiki yake ni sasa anamfanyia hivi, mtu mwenye anafaa apumzike. Hey,
Mi kitu imenifundisha usiwahi trust binadamu.
tena imerudi. Alafu huyu rafiki yako pia ni msaliti. Hujui mali ameenda, si ndio?
Rafiki mgani? Ni rafiki yangu. Umejua unaropokwa ati rafiki yako.
Na inarudi kama iko kali. Hebu tufanye basi hivi. Hebu tujaribu kubeba tuingize hapo ndani basi. Juu kama ni mwili ya baba yetu tutafanya nini? Tuibebe, hebu tujaribu kubeba, hebu shika huko.
Ni rafiki yangu senye mlikuwanga mnapanga naye kuuza shamba hakukuwa.
Ruth. Sasa unataka kurudi huko tena, tunataka kurudi huko tena.
Nakukumbusha. Si wewe unasema ni rafiki yangu?
Things change.
Nakukumbusha.
Vitu zilibadilika, Ruth.
Si alikuwa rafiki yako? Senye nilikuwa nakukataza, sasa sasa ni rafiki yangu.
Rafiki yangu. This is not the time. Kubishana.
This is not the time to say ni rafiki yangu.
Si unisikize tu jamani, hebu jaribu kushika.
Na we nisikize pia.
Unajua
Hii kichwa yako kubwa ilikuwa kubwa kuanzia utoto na haifikiriangi.
Hebu mtoe hii mwili hapa muende nayo. Tokeni muende nayo.
again.
Toka, nimesema mtoke muende nayo.
Unajua Caleb, mtu afai hata kuwekelea
Ninafanya nini hapa? Eh?
Ah, si ni
mamake mkono, lakini nasikia ni kama naweza uma huu mama na meno.
We Ruth, hebu mtoe. Uniume aje? Nimesema muondoe hii mwili hapa muende nayo. Sitaki kuiona hapa. Eh? Hebu sikia hiyo fundo.
Wanasemanga kupiga mzazi ni laana, kutukana mzazi ni laana, lakini huu mama ananisukuma, ananisukuma.
Eh? Kwanza wewe ulisanitusi kitambo.
Hey,
mimi hadi nashindwa kusema nini. Mimi hata siwezi ongea.
Simameni mtoe hii mwili hapa.
Hatusimami, fanya
mama
Ondoa.
unataka kufanya, hatusimami.
Mnataka aje sasa?
Chukua yani mwili ya bwanako, kama huyu alikuwa bwanako una yani
Nichukue mti. Nichukue kiboko. Nani alileta hii mwili hapa sasa?
hata unaona hivi venye tumekaa, hata hatusimami, hata hatutingiki, hivi ndio tunakaa.
haujui.
Ubebe hizo mguu zako urudi penye umetoka.
Nimesema msimame muondoke kwa hii boma tafadhali. Hebu ondoeni hii mwili hapa. Enda nayo.
Na nikuulize Ruth, tangu apataye na Sam, unajua kuna suti moja tu.
Toka muende nayo.
Hmm? Ako na suti moja.
Kwani hiyo Samu ndio mpaka sasa hivi mnaendelea kuongelea?
Si ni wao nyinyi wewe na Sam
Hey, mimi sitaki mambo ya maiti hapa kwangu. Toeni mtoke na yeye.
We mama, uko na akili mzuri, unafufua maiti ya bwanako, tena unakuja hapa kutuambia endeni tokeni
Hebu ambua, enda na yeye.
si ni bwanako?
kwa hii boma.
Toka kwa boma yangu. Mimi najua Sam. Huyu hata simfahamu.
Hey.
Mnasema nini ati bwanangu? Hebu mumondoe.
Alafu
Simama Ruth. Nimesema msimame kale.
Usijaribu kuniguza na uchawi we mama, usijaribu kunishika hata kidogo.
Toa huyo mama nini hapa. Hebu toa hii maiti hapa.
yani siamini ni mtu mwenye tunaita mama yetu anaongea hivi.
Ongea na huko na mimi usiniguze.
Hapana. Nimesema ile madharau mmenionyesha, hata mnaleta mamwili, hata sijui mmetoa wapi.
Madharau nani ameonyeshana madharau?
Hebu mtoke.
Ruth, unajua na feel tu kupiga mama
Ona.
Get out.
mateke.
Wewe unasema mimi nakuwa tempted, unaona hii chuma.
Hebu leta hii chuma.
Nasikia ni kama na usijaribu kunishika wewe mshosho wewe.
Leta hiyo chuma. Leta hiyo chuma. Leta hiyo chuma. Unaniita mimi msosho? Eh?
Usinitempt. Na ni venye tu sasa.
Kwanza wewe. Wewe. Wewe nitakuonyesha.
Yaani nasikia ni kama yani naweza chukua tu mawe kubwa nikuwekelee kwa hii kichwa uzime.
Nitakuonyesha Ruth.
Kama unijui.
Okay.
Mimi usiniongeleshe.
Nikuulize.
Kama unijui, Hebu toka.
Ongea na usiniguze.
Tokeni hapa.
Tutoke tuende wapi?
Nimesema simama mtoke na hii mwili muende.
Mwili si ni bwanako?
Mimi mwenye najua ni Sam.
Na mbona mbona si mngeacha huyu basi alale apumzike?
Hata simjui, simfahamu. Nani alisema ni bwanangu?
Si mngemwacha alale apumzike?
Ilikuwa imeandikwa wapi ati ni bwanangu?
Nani aliwapea ruhusa ya kumtoa?
Kwani hapo mahali penye alikuwa amelala ilikuwa inawaitisha chakula?
Nani aliwaambia ni bwanangu?
Penye alikuwa amelala hiyo mchanga inawaitisha chakula, inawaitisha maji.
Haya, hapana.
Usitupoint na hiyo uchawi yako.
Kama
Ushindwe katika jina la Yesu.
Nishindwe nini?
Sheitani mkubwa. Shindwe katika jina la Yesu.
Nyinyi ndio mapepo, hata sijui mlikunywa damu ya kwenu, hata sijui, msinifuate. Mimi hata nilizaa nao Niliachana na nyinyi.
Shindwe katika jina la Yesu. Blood of Jesus. Shindwe katika jina la Yesu.
Wewe uliachana sisi kitambo.
Niliachana na nyinyi kitambo sana.
Hata sijui mbona ulirudi kwa maisha yetu.
Ai.
Hata sijui mbona tulifanya ukarudi kwa maisha yetu. Yaani mtu mzima kama unatoa bwana badala uache apumzike unamtoa alafu
Mimi mtu najua ni sawa, hata sijui maiti mumetoa wapi, mnakuja kuniambia hapa ati ni bwanangu.
Caleb, mtu ajuangi.
Aje. Nani anajua ni bwanangu?
Mtu ajuangi. Mama alitoka huko akatukumbatia tukafurahi, mama amerudi.
Unataka kunipaka matope? Ndio sababu akisikia niache, hata niacha. Hata niacha.
Ruth, naweza ekelea, naweza mwekelea hata hii, nimwekelee.
Achana na yeye.
Jaribu, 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 jaribu.
Hatutaki laana. Bado tunataka maisha yetu.
Mchawi hawezi kukulaani.
Jaribu, nitawatolea nguo niwagonge nayo.
Wewe utoe manguo ujue ujiheshimu.
Hey.
Ukilala na bwana mtu wako unajua ujiheshimu.
Jaribuni, jaribuni tu hata mnipoint hivi. Mnipoint hata hivi.
Wewe tulikosea heshima kitambo sana.
Najua mjui.
Na utuondokee hapa sahi sahi.
Nyinyi ndio mnafaa kuniondokea kwa boma.